Kutoka kwenye jiji la Algeria, Watanzania wangetamani kufahamu safari ilikuwaje na hali halisi ipoje kwa muda huu.
Tunashukuru Mungu, tumewasili salama kwenye jiji la Algiers na timu imewasili hotelini tayari kabisa kwa maandalizi ya mchezo na taratibu nyingine ambazo zinafuata, na tayari wachezaji wamepata mapumziko ya muda mfupi kabla ya kuanza session ya kwanza ya mazoezi kesho asubuhi mapema kabisa.
Hali ya hewa ipoje, labda tofauti na ya huku ambayo huenda ikawa changamoto kuelekea kwenye mchezo wenu wa marudiano, ama ipoje huko?
Hali ya hewa ni baridi na tofauti na ile ambayo iko Dar es Salaam kwa muda mrefu, lakini kwa muda mchache ambao kumekuwa na mvua kwenye jiji la Dar es Salaam imechangia kidogo kuwa na ubaridi ambao haujaonekana kuathiri sana wachezaji, lakini pia tulijiandaa kwa sababu tunafahamu maeneo ya magharibi baridi imekuwa ni nyingi sana. Wapo wenzetu ambao walitangulia huko, lakini huko ubalozi wa Tanzania huko ambao tayari ulikuwa kutupokea na vitu vingine vya maandalizi ambavyo walianza kuvifanya mwanzoni. Moja kati ya vitu ambavyo walisisitiza ni kwamba hali ya huko ni ya baridi sana muda mrefu. Kwa hiyo tulijiandaa kama timu, uongozi ulijipanga kuhakikisha mazingira ya wachezaji yatakuwa hayaathiriwi na baridi, ukizingatia programu za mwalimu pia zinaendana na kile ambacho kimepangwa.
Huenda watu wanajiuliza kwa nini imeondoka siku ya leo, kwa sababu leo ni tarehe 1, kesho tarehe 2, kesho kutwa tarehe 3 ndio siku ya mchezo. Watu walitamani labda mngeenda siku 4 ama siku 5 kabla, ili mradi muweze kujiandaa kupata muda mwingi wa maandalizi kuelekea kwenye mchezo wenu wa pili. Kwa nini mmekwenda bado siku moja tu kuelekea kwenye mchezo wenu wa marudiano?
Kitu ambacho mara kadhaa huwa kinapelekea pengine tukawahi sana kusafiri ni usafiri ambao huwa tunatumia. Mara nyingi safari nyingi ambazo tunasafiri tunatumia ndege ambazo tunakuwa na mji zaidi ya mmoja wa kutua nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo uchovu huwa tunafanya hivyo kupata muda mwingi sana wa kupumzika ili wachezaji wafike pengine siku 3, 4, 5 kabla ya mchezo, ili muda wa kupumzika uwe mwingi zaidi. Lakini kwa kipindi hiki tunatumia ndege ambayo tumekabidhiwa na serikali kupitia Rais Samia Suluhu Hassan. Tunafika kwa wakati, ni safari ya siku moja. Kwa hiyo wachezaji hakutokuwa na uchovu mkubwa sana wa safari, tofauti na nyakati ambazo huwa tunatumia ndege za abiria. Tunalazimika, kwa mfano hapa kutoka Tanzania tungelazimika tupite Ufaransa, tutuke, tutue, tubadilishe ndege masaa kadhaa, wachezaji wanakaa airport kufuata taratibu nyingine za check up na upimaji wa COVID kama unavyojua kwenye nchi za Kiarabu na nchi za Ulaya, lakini pia taratibu nyingine kucheki passport, msafara wa watu zaidi ya 200. Kwa hiyo ingekuwa changamoto, muda wa kupumzika, uchovu ungekuwa mwingi, lakini kwa sababu tuna ndege ambayo imetoka kwenye uwanja wetu wa nyumbani, imesafiri mpaka Algiers moja kwa moja na kuingia hotelini ni masaa kadhaa tu, kwa hiyo haijawa shida kwetu, na ndio maana tuliamua tuchukue siku moja kabla ya mchezo ambayo haiwezi kuathiri chochote kwenye muda wa mapumziko.
Sawa, mmebakiza siku moja tu ambayo ni kesho kuelekea kwenye mchezo wenu wa marudiano fainali ya pili. Kwa muda ambao uliobaki, maandalizi ama mazoezi kiasi gani, ama unaamini mnaweza mkafanya mazoezi ya kuwapelekea mkuweza kwenda kupata matokeo mazuri? Kama wananchi wamekuwa na wasiwasi hivi, mbakie siku moja pekee ya mazoezi.
Ni muda unatosha kwa sababu mazoezi hatujaanza sasa hivi kuyafanya. Mazoezi tumeanza kuyafanya tangia tukiwa Dar es Salaam, lakini mpaka tumefika hapa tutakuwa na session moja tu ya mazoezi ya kugusa mpira siku ya kesho jioni. Watafanya mazoezi ya kupasha misuli kabla ya kuvaa mchezo siku ya kesho kutwa. Kwa hiyo maandalizi ya mchezo huu hayajaanza leo, tulishajiandaa muda mrefu sana. Hakutakuwa na changamoto ya muda wa mazoezi nyingine zaidi ya muda ambao tuliufanya hapa. Mazoezi yatakayofanyika ni mepesi kwa ajili ya fitness ya mchezo, na hakuna mazoezi mengine wala hakuna program ngumu ya kuwachosha wachezaji pengine kiasi cha kupelekea fitness yao ikawa ndogo kwenye siku ya mchezo ya kesho kutwa.
Ukiwa kama moja ya watu ambao wapo karibu kabisa na uongozi wa timu ama kwa wachezaji kwa ujumla, mwitikio ama hali halisi ya wachezaji wapoje kuelekea kwenye mchezo wenu? Wana shauku ya kuutaka mchezo ama ndo wanakwenda kukamilisha ratiba?
Kitu kinachotia moyo ni kwamba wachezaji wana hasira sana na mchezo ambao tunaenda kucheza kesho kutwa. Kila mchezaji anatamani kuingia kwenye rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza kuwahi kuitumikia klabu yetu na kuwahi kufanikiwa kuchukua kombe hili. Ukumbuke ni kombe ambalo hakuna timu ya Tanzania inalo, kwa hiyo hakuna mchezaji ambaye hatamani kuingia kwenye rekodi. Ukizungumza nao juzi pia walizungumza kupitia Yanga TV, moja kati ya vitu ambavyo walizungumza ni namna ambavyo wana hasira na mchezo huu na hawaamini kama imeisha mpaka itakapoisha. Wanaamini bado wana nafasi ya kufanya vizuri na wanatamani kuwa sehemu ya rekodi ambayo timu inaenda kuiweka kuwa sehemu ya viongozi ambao tunatarajia kuweka, kuzingatia pia bosi Ghalib Saidi Mohamed ametangaza mzigo milioni 63 kila mchezaji. Kwa hiyo kila mchezaji ukiacha kuweka rekodi kiuchumi ni vitu vizuri ambavyo vinatajwa. Ahadi za viongozi zimekuwa ni nyingi, pesa ambayo tunaivuna kwenye hatua ya fainali inapelekea motisha kwa wachezaji kutaka kujituma zaidi na kutaka zaidi mchezo huu.
Mnakwenda kucheza mchezo wa marudiano pasi na kuwepo kwa Daktari Aucho, Khalid Aucho, kama alivyoweza kukosekana kwenye mchezo wa kwanza. Maandalizi kiasi gani kocha Nabi ameyafanya kwa jinsi unavyofahamu wewe, ambapo huenda ikawa sio pengo tena kama tulivyoona kwenye mchezo wa mwanzoni?
Tulishajiandaa kwa sababu tunazifahamu taratibu kwamba mchezaji akiwa na kadi sita atakosa mchezo wa fainali. Pengine watu wakashtuka kwa nini anaikosa michezo miwili. Hapo mchezo unahesabika ni mmoja, fainali ni moja, tofauti ni viwanja. Ni vile fainali inakuwa na dakika 180, 90 za huku ameshazikosa, anamalizia adhabu yake kwa kukosa 90 zinazofuata. Kwa hiyo taarifa tulikuwa tunazifahamu, taratibu tulizifahamu mapema, hivyo mwalimu amejiandaa. Hata mchezo wa Dar es Salaam alijiandaa, lakini kilichotokea ni matokeo ya football. Hatukutarajia kilichotokea, lakini kimetokea, hivyo tulijifunza kwenye kile na tumejipanga. Yanga ina kikosi kipana sana ambacho kinapata matokeo hata baadhi ya wachezaji wengi tu ambao wanatarajiwa kuanza wasipoanza. Tunaamini mwalimu atakuja na plani ya kuhakikisha mchezo huu tunapata ushindi, ukizingatia pia wachezaji wenyewe wako tayari sana kupambana. Kwa hiyo naamini mwalimu amejipanga kwa ukubwa sana, lakini pia eneo ambalo Halidi anacheza lazima kutakuwa na wachezaji wengi kina Sure Boy, Mudathiri wanaweza kukaa vile eneo na tukawa na wakati mzuri sana wa kupata ushindi kwenye mchezo wa ugenini na kurudi na kombe nyumbani.
Umesema Yanga ina kikosi kipana. Tunafahamu mchezo uliopita kiwango cha Stephane Aziz Ki kilikuwa kama hakijawa vizuri kiasi kwamba kiligharimu timu kwa namna fulani. Vipi kocha Nabi anaweza kulisolve vipi hili jambo?
Kama ulitazama vizuri mazungumzo ya mwalimu baada ya mchezo, alikiri alitumikia kwenye mchezo ule akiwa mgonjwa. Ni Stefani ambaye alikuwa na maumivu ya mgongo, na hata leo kama ulikuwepo pale airport wakati tunaondoka, afisa habari alikiri kwamba injury ambayo ilikuwepo kwenye kikosi mpaka sasa hivi ni Stephane Aziz ambaye ana shida ya mgongo, lakini marekebisho kwenye eneo lake ambalo anacheza na ripoti ya daktari inaonyesha haitoathiri chochote kwenye mchezo. Kama atakuwa kwenye plani za mwalimu atatumika kama ilivyokuwa kwenye mchezo ambao ulipita. Licha ya majeruhi ambao aliingia nao alifanikiwa kucheza, hakuwa na performance nzuri yes, lakini mwalimu aliliangalia hilo na alikiri kwamba ni ugonjwa ambao alikuwa anasumbuliwa nao kwenye mchezo ule, kwa kuwa mwalimu backup ilikuwa ni changamoto kwenye eneo lake, ilimlazimu Mudathir arudi eneo la Aucho ili yeye Stephane Aziz asalie kwenye eneo lake. Nafikiri muhimu amejipanga na alijifunza kwenye mchezo ule na anaenda kuangalia namna nzuri zaidi ya kumtumia ama kutumia wachezaji wengine kwenye mchezo huu wa mwisho.
Sawa, bila shaka Watanzania wanachama sambamba na washabiki wa klabu ya Yanga wanakusikiliza sasa hivi. Kauli yako ni ipi kuelekea kwenye mchezo huo, ama una matumaini gani ambayo unaweza kawapa kabla ya mchezo kuanza?
Wasikatie timu tamaa, mchezo haujaisha, ndio maana wote tumesafiri kuwa huku. Kilichosalia ni mapambano ya dakika 90 nyingine. Tumeshafanya vizuri dhidi ya Club Africain ya ugenini, tukiwa tumefanya vibaya nyumbani, tukaenda ugenini tukapata matokeo. Ni Yanga ambayo inawapa wajiinue kifua mbele, kwa sababu viwanja vya ugenini tumekuwa tukivitumia kama nyumbani. Tumemfunga Marumo ugenini, tumemfunga Rivers United, tumemfunga Club Africain ugenini, tumemfunga TP Mazembe. Timu zote hizi ubora wake unaweza kushuhudia ama kuona. Kwa hiyo why not us kwa USM Alger? Tuna nafasi ya kushinda kwenye mchezo huu, hakuna cha kuwakatisha tamaa. Kwanza waendelee kujigamba popote walipo, kwa sababu tayari wana rekodi ya kuvaa medali msimu huu, timu pekee ambayo ina rekodi ya kuvaa medali karibia 4 kwenye msimu mmoja. Kwa hiyo kitendo tu cha kufika fainali kiwafanye wavimbe mtaani, wawe kifua mbele, wana medali tayari. Kinachosubiriwa ni kombe ambalo tunaamini tutarudi nalo.
Sawa, sisi kama Watanzania tunatakia kila la heri na tunaamini hamtaweza kumwangusha Madam President Mama Samia.